Naitwa Daudi Yanga. Hapa tumekuja kushuhudia mchezo wa Township Rollers ya Botswana dhidi ya sisi Yanga African ya Tanzania, timu ya wananchi. Nimevaa jezi namba 11 kwa sababu namaanisha Patrick Sibomana. Sibomana ni mchezaji ambaye nilijua kabisa mzuri, ambaye anaweza kutubeba na ameokoa matokeo. Nadhani wengi mnaona hapa kama ilivyo jezi nambari 11 Patrick Sibomana. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumepata ushindi wa kugawana pointi moja moja. Simba tunasema kwamba na wao wamepata pointi moja moja, sio mbaya sana, nao wamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini mimi kama Daudi Yanga nawaambia akija hapa nyumbani wafungwe. Mimi siwaombei mema, mimi nawaombea akirudi hapa wafungwe, kwa sababu Simba umeona hapa walikaa kule juu jukwani, walikuwa wanashangilia wageni. Haiwezekani hapa Tanzania, inabidi wote tuwe timu moja. Yaani tushangilie, tuanze kushangilia KMC, baada ya KMC tushangilie wote Azam, baada ya Azam tushangilie Yanga, baadaye tumalizie wote tuunge mkono Simba ili kwamba waje tupeperushe vizuri bendera ya Tanzania. Sisi hapa tunapeperusha bendera ya Tanzania kama mnavyoona, lakini cha ajabu matokeo yake wao wanashangilia wageni.
Hata leo na Yanga hapa. Mimi nakwambiaje? Hatatokea Yanga kushabikia timu yao siku moja. Leo si wameanza wao, wanashabikia Simba kushangilia timu pinzani. Basi leo ndio zamu yetu sisi. Siku tena siku inayokuja. Haitatokea siku moja. Sisi siku nyingine kucheza na Simba, sisi tunavaa jezi ya timu pinzani kama kawaida yetu. Nakwambiaje, hii ndio Yanga.
Kwa jina naitwa Eke Yanga. Nimefurahi sana kwa mchezo wa leo. Nafikiri sisi tunaenda kufanya makubwa nje ya mji wetu wa Dar es Salaam. Naamini kikosi kipo vizuri kushinda mwaka jana. Kikosi chetu kina vijana ambao wana kasi, ambao ni vijana hawana makuu. Kikubwa wanaangalia ni wapi wanafanya nini, wanafanya nini. Mimi nataka nikwambie kwamba mwalimu amesajili kikosi cha ushindani. Hakika mwaka huu tutafanya makubwa ndani ya timu yetu. Mimi nasema kwamba tunaenda kufanya makubwa na makubwa na makubwa na makubwa.